Yes, kwenye kamera Carrymastory TV leo inaye Asha Boko, mwenyewe mtu mwenye mwili wake, yani mwili fulani hivi wa kwenda. Umedamshi.
Nashukuru, asante.
Huu utaratibu waga upogo siku zote wa makeup ni.
Swali, mbona swali lako gumu sana? Kwani mwanamke kupaka makeup shida?
No, sijamaanisha kwa sababu mara nyingi huwa sikuonagi unapiga piga hivi.
Si unajua mimi uchezaji wangu nacheza hauna haja makeup. Yaani hivi hivi natural nacheza. Kwa hiyo ni kama hivi nini?
Shughuli kama hizi fresh. Uwanja fulani wa kwenda.
Yani ndo nishazoea kwamba yani mimi movie zangu nyingi nacheza yani si makeup.
Nani amekupaka uwanja?
Mpaka nikikutajia utamjua kweli?
Mpaka mwenyewe.
Yaani hata nikikutajia utamjua, nimepaka mwenyewe.
Mwenyewe. Umepitiliza.
Ndo mzuri huo. Unaitwa usinichokoze huo.
Unaitwa nini?
Usinichokoze.
Tuko vizuri. Ukisikia mtu labda anamzungumzia vibaya Kajala, unajua Kajala ni mtu ambaye pia huwa anaonekanaga yuko smart, mpole mpole, humble. Ukimsikia mtu anasema bwana Kajala ana tabia hizi, ana tabia hizi, wewe unaichukuliaje?
Mimi naumia roho sana. Naumia roho na kama huyo mtu na uwezo wa kumkabili, hapo hapo namkabili, namwambia unavyosema sio ukweli. Wewe tu una chuki zako binafsi. Yaani ni mtu sana ni sawa mzungumzie Lamata vibaya. Wakati mimi ndo naishi nao na wajua tabia zao, afu unakimzungumzia vibaya. Kwanza kwa mimi lazima niumie roho kwanza. Kwa sababu najua jinsi ninavyoishi nao ni watoto ambao wastaarabu na watoto ambao wanapenda watu, hawachagui. Yaani sio mimi peke yangu, yani nyuma ya Kajala, nyuma ya Lamata kuna watu wengi sana huko nyuma. Ambao wanawapenda hawa mabinti.
Kuna mastaa wa Bongo Movie ambao walikuwa karibu na Kajala na wana matatizo na Kajala, ama stories ambazo unazisikia labda Kajala haongei na mtu fulani, Kajala ana tatizo na mtu fulani.
Sijajua kwa sababu vitu vingi huwa hapendi kuongea. So unajua Kajala hapendi kuongea eh. Kwa hiyo vitu vingi yani so hawezi kuweka wazi watu wote. Sema mtu ambaye anaona huyu mtu fulani labda nimekwazana naye, basi mtu fulani ataenda labda tutaombana msamaha hivyo, lakini sio kuweka mambo yake public, mambo yake yote hapana.
Kwenye kuigiza, karakta gani ambayo pia ukipewa uwezi kabisa kuigiza hata siku moja?
Yani mimi karata ambaye ngumu kwangu inakuwa ngumu kwangu. Karata ambaye mtu anambia huyu ni mpenzi wako, mpo naye kitandani, yani na shoot tu nifanyeje, lakini si unajua mimi napenda mnani za mcharuko eh. Kwa hiyo zile yani zinaniwia vigumu kweli yani. Yani kila nikisoma na kuwa naifikiria kweli nasema si itakuwaje, yani sielewi, yani sitakuwaje. Yani hivyo yani kiukweli inaniweka kwenye wakati mgumu. Kwa sababu mimi movie zangu si unajua mimi za mcharuko.
Mshamsha.
Ukiniweka kwenye amsha popo na amsha popo haswa. Sasa pale naona kama unanibana fulani hivi.
Okay. Alisha kutokea labda director akwambia bana nataka nikupe sina namna hiyo.
Zinatokea. Zinatokea na shoot. Sema sio mara nyingi sana, lakini mara moja mara mbili nisha shoot yani toka nimeanza sanaa.
Kuna jamani kuna napiga naye story na tulikuwa tunaangalia movie yako moja ingawa sikumbuki vizuri, akanambia bana unamuona Asha Boko? Yule Asha Boko kwa siku anaweza akawa anakula kila hata kilo 5 hivi za ubwabwa. Kwa jinsi ambavyo mwili wako unavyoonekana.
Sio kweli. Unajua mimi hapa mwili huu ni asili kutoka kwa baba yangu. Unajua watu wa Kigoma tuna miili fulani hivi minene afu warefu. Sasa mimi nimekuwa mbilikimo sielewi, si nimepigwa nyundo.
Ulipo mbilikimu?
Najiona mfupi yani nafikiri nimepigwa nyundo. Kwa sababu mimi babangu mrefu mtolu huyu yani kitu cheusi.
Wewe kwenu ndo mfupi.
Yaani mimi ndo najiona mfupi kwetu. Kwa babangu.
Na unene kwenu nani ambaye ni mwembamba sana sana?
Yaani kwetu wembamba wachache kweli yani. Simuona mdogo wangu wa mwisho yule Miriam Amul anaimbia jazi. Simuona hivyo kwa kibonge, kibonge kifupi. Yani sisi kwetu wanene yani wembamba wanahesabika.
Sawa. Hivi ulisha kufikiaga mtu labda amekufuata akamwambia Asha Boko inabidi ufanye diet, upunguze punguze kula ili mwili wako uwe angalau slim slim kidogo?
Kuslimu kwa mwembamba sana nitachusha kwa sababu nishazoeleka hivi, lakini mwenyewe huaga nikiona nimefikia nani fulani nafanya najitahidi nafanya mazoezi, napunguza kula, kwa hiyo baadaye nakuwa najiona mwepesi, lakini kusema kupungua kabisa ni kupungua sana. Watu hawashindi kuongea, unaweza siku mbili tatu unaweza kushangaa unaambiwa Asha Boko ana ukimwi, pamoja ukimwi unajulikana upo na unaishi vizuri tu, unakula vizuri tu kwa sababu dawa zipo zinatumika. Tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu atunusuru ambao tulikuwa hatujapata, lakini tusiwacheke wenzetu ambao wamepata matatizo hayo.
Kwenye familia yenu, tofauti na jinsi ambavyo unavyofanya hivi, huko nyuma wakati unaingia kwenye tasnia ya uigizaji, labda familia Au wale discourage kwa namna moja ama nyingine, kwamba bana Asha Boko, hii fani unaofanya bana ni ya kihuni sana, ni usifanye haya mambo.
Mimi familia yangu upande wa familia yangu kikweli sikupata vikwazo. Sema mnajua mimi nilikuwa niliolewagwa. Kwa hiyo kule upande ambapo nilipokuwa nimeolewa, baadhi ya wanandugu walikuwa wanasema sasa unamwachaje mke wako anaenda kwenye mambo ya sanaa, sijui na nini, mambo ni uhuni, sijui na nini. Mimi wangu akaja akanifikishia salamu. Akaniambia mimi bwana nimeambiwa hivi na hivi na hivi, lakini mimi nimeona kama utaamua kwa muuni basi hata nyumbani unaweza ukafanya uhuni, sio lazima kwenye sanaa. Kama umeamua kufanya kazi basi unajua utafanya kazi kwa sababu umeipenda.
Kwa hiyo mume wako alikupa go ahead bana, kafanye fresh.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu amemtanguliza mbele yake, namshukuru sababu sasa hivi napambana mwenyewe na maisha yangu, napata riziki kutumia kazi yangu. Je, angenikataza sasa hivi sielewi ningekuwa niko wapi, kwa sababu sijasoma eti.
Shida saa ngapi?
Hayakuhusu.
Saa 7 ni?
Wewe hayakuhusu. Darasa langu alikuhusu. Lakini ningekuwa nimesoma sana sasa hivi ningekuwa niko ofisini bwana na natingisha tingisha meza. Lakini sio lazima wote tuwe ofisini, wengine ndio kama Mwenyezi Mungu atupa kipaji kama hivi tunakula bila wasiwasi, tunaishi bila wasiwasi.
Lakini kwenye najua ulishakuwa mkubwa, ulishakuwa maarufu, na wakati mwingine pia na imani pia unapata mialiko kutoka kwenye nchi zingine za watu ambao pia wanatamani kuona kazi zako, wengine wanatamani kukuona live. Mwisho wa siku unaweza ukapata mwaliko hata Dubai wapi na nini. Una mpango wote wa kujiendeleza labda kielimu?
Kwa baadaye labda. Kwa baadaye labda, sio wa leo.
Nakumbuka last time nilikuwa nafanya interview na Kingwendu, akaniambia Kingwendu ni mmoja kati ya mastaa wachekeshaji ambao pia wanatembea nchi nyingi sana. Aliniambia hivyo, yani anatembea nchi nyingi sana. Sasa nikasema Asha Boko mwenzangu akipata mwaliko labda anaenda Kenya pale, lugha yetu ya Kiingereza atapiga kweli?
Mbona Kenya na Kiswahili wanaongea?
Kiingereza sasa. Sehemu zingine unaweza ukafika kwamba bana tunahitaji uteme yai hapa.
Haya mbona mambo madogo? Kama sijasoma mimi sinaweza na mkalimani. Kwani shida iko wapi?
Unajua ukatoa boko huko kama jina lako Asha Boko.
Haina shida, mbona Shilole anajifunza tu hivi ukubwani mnamcheka, lakini maisha yake yanaenda na kidogo nahisi anaendelea kujifunza na anaelewa. Unajua Kiingereza hakitakiwi uoga, eh? Haitakiwi uwe muoga. Unapokuwa muoga na aibu ndio inakusababishia usijue.
Nilikuwa naangalia baadhi ya mastaa wengi sana kwenye career zao wameanza muda mrefu sana na wameigiza movie nyingi sana, na ukiangalia maisha yao ambao wanaishi sio maisha ambayo pia yanatokana na kazi zao. Kwako ikoje? Najua umefanya kazi nyingi sana, inakulipa, unafanya kwa sababu bana mimi nataka niwe star.
Yaani sijakuelewa, yani unafanya kazi ili uwe star, so
Watu wengine wanafanya kazi kwa ajili ya umaarufu tu wajulikane, ili tu baadaye juhudi zao zingine ziende. Je, kupitia career yako hii ya uigizaji unahisi inakulipa au unafanya tu just kufanya kwa sababu familia yangu ijue kwamba mimi na kazi?
hapana, mimi naona kila kazi ina malengo. Huwezi kufanya kazi tu ili mradi kwa sababu uonekane star tu, afu kazi iwe haikuingizii chochote. Mimi nahisi hamna mtu ambaye anafurahia kitu kama hicho. Kwa sababu hata kama unafanya kazi serikalini, unafanya kazi ofisini, ni lazima upate riziki. Na ndio maana wakati mwingine watu wa serikali wanafika tu baadaye wanaenda kusoma ili nini, si waongeze elimu yao, ili waongeze ujuzi wa kazi, ili waongeze nani. Watu atoke pale alipo apande sehemu nyingine. Sasa mimi nahisi haiwezekani kwamba mtu ufanye sanaa afu tena riziki, yani usipate riziki ambayo unaitaka wewe afu tena bado uendelee na kazi kwa sababu wewe yani wewe star. Jambo lisiwezekana. Ustar upo unatusaidia kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ambapo wewe huwezi kuingia, lakini mimi nikafanikiwa sehemu nikaingia kutokana kwamba najulikana. Ehe. Na vile vile lazima nipate riziki ambayo ya kunikimu mimi ili mradi niendelee na kazi. Sasa unaendelea na kazi afu haina manufaa kweli? Inawezekana kweli? Jambo lisiwezekana.
Kazi yako ya mwisho au makazi yako ipi ambayo pia ulisha kulipa mkwanja mrefu sana ukajivunia kwamba leo nimelipwa kazi kwa kutokana na kazi yangu ambayo pia naifanya?
Kapuni.
Mboni. Milioni ngapi hivi?
Milioni ngapi bwana zikuhusu hizo? Hizo za kwangu mimi. Usinitafute majambazi wakanitafuta bure saa hizi hapa.
Asha, mara mwisho uliwahi kwenda location ukaambiwa bana njoo tufanye kazi, lakini mwisho wa siku ulipofika ukachezeshwa, afu mwisho wa siku hukulipwa hata 100 na ukalaumu kutokana na kazi ambayo pia umeifanya?
Sijawahi cha zaidi, yani sijawahi kufanywa hivyo. Cha zaidi labda mtu anakulipa advance afu una shoot afu kitoka napo mtu saa nyingine anapotea tu mazingira kutatanisha location na yule boss unakuwa umuoni. Lakini huwezi kuamini nilipambana. Yani nilishatokea mara hii mara moja. Lakini sasa unajua mimi mchalo kwangu.
Nikiwasha pale pale.
Nikampigia simu nikamwambia mimi nishamaliza kazi yako na hapa muondoka haupo.
Nikuone lini? Oh, mimi nimeondoka Dar hapo siku fulani sina nini, sawa. Nikaondoka, nimekaa siku ngapi, kuna mtu akanitoa akaniambia bwana huyo mwenzao ni mtu wa kubabaisha babaishaji. Kwa hiyo atakuzingua. Nikamwambia haina shida. Nikatafuta watu nikamwambia jamani, mtu fulani mkimwona anashoot sehemu yoyote, nipigieni simu, nina shida naye. Basi nikaweka watu wangu, kweli Mungu akasaidia. Mungu akasaidia. Siku anafanya kazi kwa sababu alikuwa hapokei simu tena. Kwa hiyo siku anafanya kazi hiyo sehemu, yani anaenda kuchukua nani hela kwa ajili ya location ya watu wengine sasa. Kashaenda kulipia nani, kashaenda kulipia nyumba ni hoteli watu pa kukaa kambi, kashalipia vyakula, kashalipia nini sasa. Mimi nikatimba. Kwa ile bajeti yake nikawa nimemharibia. Kwa hiyo nikakiwasha, nimemwashia moto. Alafu sasa nimekutana na mwenzangu, kuna mwenzangu naye akawa anamdai. Huyo mwenzangu ni kakake mwanajeshi. Kwa hiyo tukawa tunashirikiana sasa ili hatumuache yani. Yule mtu akasema kwa sababu huyo msimwache, mkimwacha atakupoteni hapo hapo yani. Kwa hiyo tukawa tunatumia message na yule mtu atakupoteni. Kwa hiyo msicheze mbali na huyo mtu. Tuliwasha moto. Yule mwingine, yule mwenzangu mwingine akampigia simu kakake akamwambia mimi saa hizi nipo kazini. Kwa hiyo naacha hapa Gwanda kwa ajili yake, nikija huko atanijua mimi nani. Kwa hiyo kidogo ilitusaidia, tunamshukuru pamoja huyo mkaka mimi simjui, lakini na vile mkwa lake nao ulitusaidia sisi kulipa hela yetu. Kwa hiyo kweli mimi nilichukua hela yangu nikaondoka, na mwenzangu naye akapoa hela yake akaondoka. Mwisho wa siku huyo jamaa akatupigia simu akasema jamani, mmeharibu budget, yani ile budget mmeharibu kila kitu pale ilipo, yani una watu nikishaingiza location na hapo alipo hana hela tena zaidi ya ile mlioichukua nyinyi. Kwa hiyo hivyo yani ndio huyo tu yani, toka nimeanza sana mimi hamna mtu ananisumbua.
Sawa. Mwanaume gani ambaye unatamani awe na wewe?
Mwanaume gani?
Mwanaume namna gani ambaye unatamani awe na wewe?
Mwanaume mwenye heshima, mwenye mapenzi na mimi na familia yangu.
Sawa, labda nataka nijiweke mimi. Kwa tunaenda na
Ah, haiwezekani. Si basi mpaka nikukubali. Kama sijakukubali. Mpaka nikukubali, yani nikujua tabia zako kwanza. Siwezi kuchukua tu mtu ili mradi afa ikawa bomu la machozi baadaye.
Bana, huyo ni Asha Boko, mmoja kati ya wachekeshaji wazuri sana kwenye tasnia ya uigizaji. Najua unafuatilia vizuri sana mshamsha zake zile kwenye makapuni kule manini. Bana, balaa zito yani. Hii ni Carrymastory TV. Asante sana kwa mshikaji wangu Brotherhood_255 Instagram pale. Mimi naitwa Roger Mastory. Asante sana kwa ajili ya time yako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.